Hujambo mwanafunzi, umeshinda aje? Karibu katika somo letu la Kiswahili ambalo leo tunaangalia vitanzandimi. Je, umewahi sikia neno vitanzandimi? Au je, vitanzandimi ni nini? Katika lugha ya Kimombo tunasema tongue twisters. Tongue twisters kwa Kiswahili tunasema vitanzandimi. Kwa hivyo unapoelewa katika Kimombo vile vile ndivyo utakavyoelewa katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo vitanzandimi ni sentensi zenye mfuatano wa sauti zinazotatanisha kimatamshi zinapotamkwa kwa haraka. Zinatatanisha namna ya kutamka unavyotamka kwa haraka. Kwa hivyo ina maana kuwa vitanzandimi tunafaa kuvitamka katika ule mwendo wa haraka haraka. Leo tunaangalia vitanzandimi vya sauti ambazo tumeweza kusoma hapo awali. Tuliweza kuangalia sauti f na v, kisha tukaangalia s na z, tukaangalia pia l na r, kisha f, f na th. Kwa hivyo vitanzandimi vyetu vya leo vitahusika au vitatokana katika sauti hizi ambazo tulikuwa tumeziangalia hapo awali. Wacha nianze na mfano wa kwanza. Fatiha alivua na kufua. Alivua na kufua vazi lake. Mfano wa pili, mzee wa sita. Mzee wa sita alisita saa zote. Mfano wa tatu. Mfano huu unatumika kila mara, natumai mmewahi kusikia. Shirika la reli. Shirika la reli la Rwanda la rejea shughuli rasmi. Hebu tuangalie mfano hizi. Kumbuka tulisema vitanzandimi unavisoma kwa haraka. Fatiha alivua na kufua vazi lake. Fatiha alivua na kufua vazi lake. Mzee wa sita alisita saa zote. Shirika la reli la Rwanda la rejea shughuli rasmi. Shirika la reli la Rwanda la rejea shughuli rasmi. Kumaanisha unaposoma vitanzandimi unafaa uweze kuvisoma kwa haraka ili ufahamu jinsi vitakavyokutatanisha katika matamshi yako ya kusoma. Ningependa kuwahimiza mtafute vitanzandimi tofauti tofauti vingi ambavyo mmevisikia na mmesoma ili uweze kuimarisha matamshi yako ya kawaida, na asanteni sana.